Katika biashara, wahuni ni watu wanaokopa bila kulipa. Naam, mfanyabiashara makini hakopeshi wahuni, maana wahuni hawalipi. Katika biashara, wahuni ni watu wanaokopa bila kulipa. Wakiwa na shida, watakuombaomba, watakupetipeti we uwape hela. Ukiwapa, unaanza kuwabembeleza, unaanza kuwapetipeti wakulipe. Wahuni sio watu, wahuni usiwakopeshe. Kuna mtu mmoja aliniambia, siku si nyingi nitamfunga kaka yangu kwa sababu ameshindwa kulipa pesa yangu niliyomkopa milioni 2 zangu. Sasa hivi hapokei simu yangu, nimemtumia ujumbe kwamba nitamnyoosha na udugu ufe tu, alisema jamaa yangu mmoja aliyedhulumiwa pesa na ndugu yake, tena kaka yake wa damu. Kama ukiweza kumfunga ndugu yako wa damu uliyemkopesha pesa, ujue sasa hapo tayari umeanza kuelekea kwenye utajiri. Unapoambiwa ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia ufalme wa mbinguni, maana yake ni hiyo. Katika hali ya kawaida kumfunga ndugu yako aliyekudhulumu ni ukatili, lakini kibiashara huo ni ujasiri. Kwenye biashara ndugu ni mteja tu, tena anaitwa mfalme. Waliobaki wote hata ukiwafunga haina madhara, sukuma ndani tu. Ukiingia kwenye biashara na huruma ya kumkopesha kila anayekulilia shida, sahau kutoboa. Naam, ukiingia kwenye biashara na ukawa mtu wa huruma huruma, kila mtu unamkopesha tu, sahau kutoboa. Utasikia, oya bladi, naaibika kaka, nitumie kilo, Jumatatu mapema tu narudisha. Waongo hawalipagi hao. Nikwambie tu ukweli ni kwamba watu wengi wamefunga biashara zao na kubaki wakichekwa tu na hao hao wahuni waliowakopesha. Na wewe kama una tabia ya kukopakopa alafu haulipi, jua kwamba wewe ni muhuni tu. Biashara inataka roho ngumu, ndiyo maana matajiri wanaendelea kutajirika. Hivi unakumbuka kile kisa cha yule tajiri aliyeambiwa na Yesu auze mali zake zote na kuwapa maskini kisha amfuate? Yule tajiri alimcheki, alafu akasepa zake bila kutia neno. Kimsingi yule tajiri alimgomea Yesu. Hivi kumgomea Yesu unadhani ni roho nyepesi? Basi nikwambie, biashara inataka moyo kama huo, moyo na sura ya mbuzi. Sio wewe mwenzangu na mimi unafungua kabiashara tena kwa mkopo wa benki, unapigiwa simu upeleke hela kwenye kitchen party, unapeleka, unadhani utalipa mkopo wa watu? Unapigiwa simu upeleke hela ya shughuli ya mtoto anatoka ndani, unapeleka. Pesa yenyewe ni ya mkopo wa benki, umechukua ufungue biashara. Sahau kulipa huo mkopo na sahau kutoboa. Siku zote hela ya biashara iheshimiwe. Anayekuja kukopa hela yako ya biashara mtwange riba, hataki aache. Tena sio riba tu, aweke na dhamana. Ndiyo, hata kama anataka shilingi 10,000, mwambie alete na dhamana, na akichelewa kulipa, piga mnada, rudisha pesa yako, tia kwenye mzunguko. Ukimkopesha mtu bila dhamana, unakuwa haujamkopesha, hapo umemfadhili. Sasa wewe ni mfadhili? Tafakari, chukua hatua. Na dhamana anayoleta mtu iendane na thamani ya pesa yako. Sio anakupa TV ya chogo kama dhamana, unampa pesa yako. Usichukue vitu ambavyo haviuziki kirahisi. Naam, usichukue vitu ambavyo haviuziki kirahisi. Kuna watu ukiwatembelea kwao unakuta ma TV mabovu, mabaiskeli na mafanicha mengi mengi tu. Ukiuliza wanasema wakopaji wameshindwa kugomboa. Unafikiri anakuja vipi kugomboa skrepa? Amekupa TV mbovu, fenicha mbovu, hawezi kugomboa hiyo, ni kama amekuuzia tu. Ukimkopesha mtu mtwange riba, aweke na dhamana. Dhamana kitu kizuri ambacho unaweza kukiuza baadaye, tena chap kwa haraka.
Ndugu yangu mmoja nyumbani kwake yamejaa ma TV mabovu, mabaisikeli mabovu, mapikipiki mabovu. Anasema watu wameweka dhamana kwake, watu wamemsusia, wamemwachia hapo. Sikiliza nikwambie, ukiwachekea nyani utavuna mabua. Siku hizi watu hawana hofu ya Mungu tena. Siku hizi watu ni wabaya, wanadhurumu na kuiba mpaka kanisani, mpaka msikitini. Sasa wewe ni nani mpaka wasikudhurumu? Wewe ni nani mpaka wakulipe? Tatizo mwenye shida ukisha mtatulia shida yake anasahau kama kuna shida tena. Ndiyo maana maskini akipata matako ulia mbwata. Akina ukipata tumia, vikiisha tafuta, ndio hao wakikopa hawalipi. Naam, tatizo mwenye shida ukisha mtatulia shida yake anasahau kabisa kama kuna shida nyingine. Akina ukipata tumia, vikiisha tafuta, ndio hao hao wasumbufu kweli hao. Wewe fikiria, mtu anakuja kwako anakueleza shida zake, changamoto zake, unamwambia ndugu yangu, kwa kweli mimi sina, yani sina kitu, sielewi. Anaanza hapo, anakubembeleza we, mwisho unamuonea huruma, unampa pesa. Muda wa kurejesha ukifika, anaanza zengwe. Utasikia, oh, subiri kidogo, matikiti yapo shambani, wiki ijayo navuna. Baada ya wiki ukimpigia simu apokei. Ikipokelewa anampa mke wake. Tena anakwambia mwenye simu hayupo. Sasa ameenda wapi? Hapo ndugu yangu uliyetoa mkopo unajikuta umeingia kwenye vita na wahuni wawili. Muhuni wa kwanza mume, muhuni wa pili mke wake. Mwingine ukimkopesha, ukimdai, anakwambia bro, naomba univumilie kidogo, mwisho wa mwezi nitakupa, narekebisha michongo. Tena anasisitiza mwisho wa mwezi umkumbushe. Unamwacha, mwezi unapita kidogo na zaidi. Ukimkumbusha siku anakwambia oh, siku zimepita, ungenikumbusha mapema. Anaanza kulaumu kwamba haukumkumbusha mapema. Anakwambia naomba tufanye mwezi ujao nitakulipa. Mwezi ujao ukifika, mshahara unatoka, halipi. Yaani pesa ni yako, anakwambia ili akulipe umkumbushe. Huu ni unyama, huu ni ukatili, hii ni roho mbaya, huu ni ushetani, hii ni dharau, huu ni utapeli, huu ni uuaji, huu ni uchawi. Enyi mnaokopa hamlipi, jueni kwamba nyinyi ni wanyama, nyie ni makatili, nyie mna roho mbaya, nyie mna ushetani, nyie mna dharau, nyie ni matapeli, nyie ni wauaji, nyie ni wachawi wakubwa. Unapokopa lipa. Huo ni uungwana. Aliyekukopa si kana kwamba yeye ni tajiri ama anazo nyingi, amekupa kukusaidia. Ndiyo maana nasema ukimkopesha mtu twanga riba, aweke na dhamana, akizingua uza dhamana yake. Maisha ni magumu, tusisumbuane, tusipotezeane muda. Yaani pesa yangu alafu nikukumbushe. Nikwambie ndugu yangu, ni hatari zaidi kumkopesha pesa ndugu yako. Hatari zaidi kumkopesha pesa rafiki yako au mpendwa. Hawa wasipolipa ukawapeleka polisi, utaonekana wewe ni mkatili. Ndugu yako, rafiki yako, mpendwa wako akija kukopa kwako, mnyime, usimpe. Biashara haina undugu. Ndugu yako, rafiki yako, mpendwa wako usimkopeshe. Wewe mpe tu, fanya kama umempa. Ukimkopesha mtagombana. Au ikitokea amekufa na hela zako anazo, ukadai siku ya msiba, utaambiwa wewe ndiye ambaye umemuua. Fuatilia misiba mingi tu. Ikifika kipengele cha kama kuna mtu anamdai marehemu aseme, watu wengi wanakaa kimya, hawasemi. Unadhani hawapo? Wapo, ila wanaogopa, wanaishia kuvumilia tu moyoni. Siku zote marafiki, ndugu huwa hatukopeshani, tunapeana, tunasaidiana. Na unapoamua kusaidia, kumbuka hiyo ni biashara, sio msaada. Kazi ni kwako. Naam, unapoamua kusaidia kwa pesa ya biashara, kumbuka hiyo ni biashara, sio msaada. Kwa hiyo hapa hoja ya msingi ni kuacha kukopesha kizembe Pesa yako ya biashara. Naam, pesa yako ya biashara usikopeshe kizembe. Kumbuka deni halifungi. Naam, deni halimfungi mtu. Ukimfunga inabidi umuhudumie. Kumkopesha mtu ni kujiandalia msiba. Ndugu yangu, usikopeshe rafiki kizembe. Urafiki utakufa na pesa utaikosa. Pesa ni kitu kingine mzee. Zipo taasisi za kufanya kazi hiyo, waambie waende huko. Siku zote biashara ni uchoyo. Kuna jamaa mmoja alimkopesha dada mmoja hivi ili kunusuru biashara yake. Dada akapewa pesa akaingia mitini. Jamaa ikabidi mkopo alipe yeye. Hiki kiherehere cha kwenda kuwakopea watu hakifai kabisa katika ulimwengu wa sasa. Kama unacho acha. Naam, kiherehere cha kwenda kuwakopea watu pesa hakifai maisha ya sasa. Kama unacho acha mara moja. Biashara nyingi zinakufa kwa kuendekeza usamaria wema. Kwenye biashara haupaswi kuweka urafiki. Jamaa yangu mmoja alikuja akaanza kulalamika eti kamkopesha mshikaji wake milioni 10, hajamlipa mpaka leo na simu zake hapokei. Jamaa yangu anasema amemwachia Mungu. Nikamcheka sana jamaa. Nikamwambia, muhuni anakudhulumu alafu unamwachia Mungu, unamtishia kwamba Mungu atalipa. Nani alikwambia muhuni ana hofu ya Mungu? Wahuni hawana hofu ya Mungu. Muhuni ni mshenzi tu kama washenzi wengine. Siku zote tambua kwamba biashara ni jino kwa jino. Rais mstaafu wa Marekani Donald Trump anakwambia ukinipiga na kupiga zaidi. Naam, anakwambia ukimpiga anakupiga zaidi. Habari za ukipigwa shavu hili mgeuze na shavu lingine, hizo ziko kanisani huko, sio kwenye biashara. Kwenye biashara tunatafuta marafiki wa kupeana michongo. Siku zote ndege wanaofanana huruka pamoja. Kama waona ni ngumu kumnyima rafiki yako pesa, basi usifanye biashara. Kama waona ni ngumu kumnyima ndugu yako pesa, basi usifanye biashara. Nenda kafanye kazi nyingine ya kusaidia wenye shida ili uende mbinguni salama. Fungua hata NGO. Kuna watu ukishafungua biashara wanajua una mihela, wanaanza kuumiza kichwa namna ya kukutoboa uwape hela. Utasikia, oya bladi, naaibika leo, fanya mpango basi. Ndugu yangu, muache aaibike. Pesa ya biashara haifanywagi hivyo. Usiogope kuvunja urafiki, kwani uzoefu unasema kwamba siku zote marafiki sio wateja wazuri. Hata akija kwako kununua bidhaa anataka umfanyie upendeleo. Naam, siku zote marafiki sio wateja wazuri. Hata akija kwako kununua bidhaa anataka umfanyie upendeleo. Kama ni bei umpunguzie kidogo, kama ni bidhaa umwekee nyongeza nyingi. Rafiki sio mteja mzuri, na hata akija anataka umfanyie upendeleo zaidi. Mwingine akikuomba umkopeshe pesa ukamnyima, anaanza kukutisha kwamba hujui kesho. Mtu mzima atishiwi nyau, kwamba hajui kesho, utadhani yeye ndiye ambaye anaijua kesho. Kesho ni ya Mungu tu, wala tusitishane. Mtu mwingine hata mawasiliano ya mara kwa mara na wewe hana, ila unashtukia tu ghafla anakupigia simu umkopeshe. Huo ni mtego, usimpe. Mtu anayekutafuta wakati wa shida usimkopeshe kizembe, muache akafie mbele na shida zake huko. Katika biashara cheka na mteja tu, waliobaki wote ni kama nyani tu, ukiwachekea utavuna mabua. Naam, katika biashara cheka na mteja tu, waliobaki wote ni kama nyani, ukiwachekea utavuna mabua. Ukipuuzia haya ninayokuambia asubuhi ya leo, biashara yako haitakuwa, itabakia pale pale kama mshahara. Ukuaji wa mshahara tunaujua. Siku zote ili ufanikiwe katika biashara lazima uwe na roho ngumu sana. Ukiwa na hofu ya Mungu kwenye biashara hautajiriki. Sio kwamba matajiri hawataingia mbinguni, hapana. Matajiri wataingia mbinguni, lakini kwa mbinde sana.
Halafu habari za kwenda mbinguni zisikutishe sana. We piga biashara kwa haki, usimuonee mtu. Mbinguni tunaenda kwa neema ya Mungu. Hata yule mwizi aliingia mbinguni dakika za mwisho kabisa. Yule mwizi anaitwa Dismas. Dismas ameiba we. Mwisho wa siku Yesu anamwambia, usiku huu utakuwa na mimi mbinguni. Kwa hiyo tusitishane. Siku zote kibaya ni kudhulumu mali za watu. Kama ni mfanyabiashara, kamwe usidhulumu mali za watu. Lakini kwenye mali yako kuwa mchungu, kwenye mali yako usimchekee mtu. Na kingine nikwambie tu, wanaokopa wengi kwenda mbinguni kwao ni mtihani. Naam, ndugu yangu mfanya biashara, usiogope kumnyima mtu mkopo. Wengi wanaokopa wao mbingu kuiona itakuwa ni ngumu mno, maana wakopaji wengi ni waongo. Ndiyo, wakopaji wengi ni waongo. Utasikia niko safarini, nimesahau kadi ya benki, nitumie 100,000, wiki ijayo narudi nitakupa. Kumbe kadi anayo ila haina hela. Wakopaji wengi waongo, na muongo mbinguni haendi. Watu wengi wanawaona matajiri kama watu wabaya. Nikwambie, matajiri sio watu wabaya. Watu wanaotaka kukopa bila kulipa ndio wabaya. Ndio, wale ambao wanakopa bila kulipa ndio wabaya. Utajiri ungekuwa mbaya, watu wasingetamani kuwa matajiri. Lakini sio kwamba kila utajiri una ukafiri ndani yake, na wala si kila umaskini una umalaika ndani yake, kwamba tajiri ananyonya wanyonge. Ule sio unyonyaji, hiyo ni nidhamu ya biashara. Na nyie ambao mnakopa mlipi, punguzeni uhuni. Usione sifa kukopa halafu haulipi. Zamani ukidhurumu mtu alimwachia Mungu. Siku hizi ukimdhurumu mtu anakushughulikia tu kivyovyote vile. Siku hizi wanasema ambalo unaliweza usimwachie Mungu. Ndugu yangu mkopaji, na kushauri, ukikopa rudisha, tena rudisha kwa wakati. Dunia ya leo haina hofu ya Mungu, ni jino kwa jino. Ukiaminiwa aminika. Biashara ni vita. Unapokuwa vitani ukaweka huruma mbele, hurudi. Nchi ya China imefanikiwa kibiashara kwa sababu wale jamaa huruma imekaa mbali, huruma iko pembeni. Baba yangu wa kiroho Mr. Santorini Masi wa pale Kilosa Windini amewahi kuniambia, katika biashara lazima ukubali kuishi kwa sheria ya Agano la Kale, yaani jino kwa jino. Naam, katika biashara lazima ukubali kuishi kwa sheria za Agano la Kale, yaani jino kwa jino. Biashara ni vita. Kamwe usijisikie vibaya kufanya maamuzi katika pesa yako. Pesa yako umeipata kwa tabu, umetoa jasho, ukahangaika huku na kule. Usimkopeshe mtu kizembe akasepa nayo mazima. Roho mbaya kwenye biashara inalipa. Naam, roho mbaya kwenye biashara inalipa. Lakini pia nikwambie, hata kumkopesha mteja wa kudumu ni hatari, unaweza kumpoteza. Lakini pia mzazi, baba, mama akikwambia umkopeshe hela, kuwa makini sana. Huo ni mtego. Mzazi hakopeshwi, anapewa. Naam, baba, mama anapokwambia umkopeshe pesa atakulipa, huo ni mtego, utalaaniwa bure. Mzazi hakopeshwi, mzazi anapewa. Namalizie hivi, ukiona mtu mpaka kafikia kukopa kwako, ujue huko nje kote hakopesheki. Fuatilia uone, wenzako walishaacha kutoa hela za hovyo hovyo, wewe tu ndio ambao watoa pesa za hovyo hovyo. Wakati mwingine uliyemkopesha utegemea akope kwingine ndipo akulipe wewe. Ndiyo, wako baadhi ya watu anakopa hapa, anakwenda kulipa pale, anachukua pale, anakwenda kulipa pale. Mfanyabiashara makini hakopeshi wahuni, maana wahuni hawalipi. Yote kwa yote, kumbuka pia biashara ni uungwana. Naam, yote kwa yote pia kumbuka biashara ni uungwana. Anakuja mteja dukani kwako, anaegemea kioo, mara pap, vioo vyote vimevunjika. Usikasirike, usiwe mkali kama hilo likitokea. Japo ni hasara, onyesha utu. Huyo ni mteja, mpe pole sana, mwambie asijali kabisa. Mpe tipeti, muondoe hofu. Usije ukafanya kosa kama wafanyavyo wafanyabiashara wengine. Nilishawahi kushuhudia siku moja mteja kavunja kioo dukani, aliegemea, bahati mbaya kavunjika. Yule jamaa alianza kumfokea, kumkaripia na akamlipisha. Kumbuka, yule alikuwa mteja. Mteja ni mfalme. Hivyo ikitokea bahati mbaya mteja akaharibu kitu kwako, usimlipishe, usimfokee, ni bahati mbaya. Kuwa muungwana. Si kila wakati kwenye biashara unapaswa kuwa mkatili. Yako maeneo na maeneo. Haijalishi kwa sasa unapitia changamoto gani, ukweli ni kwamba wewe una thamani kubwa sana. Tena wewe una uwezo mkubwa sana. Uwezo wako ni mkubwa kuliko hizo changamoto ambazo uko nazo. Amini kwamba kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hivyo amini kwamba kesho yako ni bora sana kuliko leo yako. Mimi ndugu yako na kuaminia sana. Mimi rafiki yako na kuhusudu mno. Komaa, songa mbele, usivunjike moyo. Kila hatua dua, kila hatua mtegemee Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye kila kitu. Mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, Dastan Fredi Kamala. Shukran.